Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo uliozuia uzao, pepo unaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo.
Roho ya kuchanganyikiwa ninakuamuru kutoka sasa, achilia mwili huu, achilia na macho yake. Ninaamuru magonjwa na madhaifu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Kwa majina naitwa Tula Musa Ngwembe, nimetokea mkoa wa Iringa Mafinga.
Ndio. Ndio.
Nimesumbuliwa na kifafa toka 2012. Nikiwa
Kifafa tangu 2012.
ndio, ilikuwa likizo ya mwezi wa 4 usiku saa 6 ndio kifafa kiliponianza.
Oh. Ndio.
Babangu na mamangu amenihangaikia sana. Nimeenda mpaka Manyara huko kuna hospitali kunipima na wakagundua kwamba mimi nina tatizo la kifafa, chembe ndogo sana, nayo haionekani vizuri kwenye kompyuta.
Sawa.
Basi tuliporudi Arusha wakanipatia dawa, wakanianzisha dawa inaitwa Phenobarbital.
Sawa.
Nikatumia mpaka nilipofika form 4, lakini bado ikawa bado inaendelea kunisumbua, ni shida inaendelea kunisumbua.
Kawa bado ni shida, kifafa kinaendelea.
Ndipo babangu mdogo yupo Dar es Salaam anaitwa Paulo Ngwembe, akanionana na daktari mkubwa wa magonjwa makubwa, ndipo nikapata dawa zingine zinaitwa Carbamazepine, ambazo hizo niliambiwa nizitumie kwa mwaka mmoja, na tatizo linaweza likawa limepungua.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo kaendelea kutumia dawa sawa sawa na ushauri wa daktari.
Nikaendelea kuzitumia, ndio, huku wazazi wangu wakiendelea kuhangaika na maombi.
Ndio. Sawa.
Nilipofika baada ya miaka 2016, lile tatizo lilizidi.
Sawa.
Nikipuuza kunywa dawa leo, kesho sifiki, likaongezeka.
Likaongezeka tatizo.
Baadaye likawa kama kwangu ni changamoto, hata kuendelea na shule nilishindwa.
Oh.
Kwa hiyo likawa ni tatizo ambalo linanisumbua kwa muda mrefu sana. Ndipo ilikuwa mwezi wa 8, mamangu mdogo yule pale,
Sawa. Mama mdogo yule pale yuko wapi?
yule pale yule mamangu mdogo yule,
Mama mdogo yule pale. Huyo hapa. Asante sana mama.
na mamangu mdogo mwingine na mamangu pamoja na babangu walikuwa wanakusikiliza kwenye TV, ukasema tarehe 6 utakuwepo Mbeya.
Ndio. Sawa.
Ndipo
Wakawa nasikia kwenye tangazo kwamba takuwepo Mbeya.
ndio wazazi, babangu akaniambia, mwanangu lazima uende Mbeya, na nikiwa nyumbani Mafinga.
Sawa. Sasa hiyo mkiwa nyumbani Mafinga. Sawa.
Nikamwambia sawa. Zote hizi alama hizi nilizonazo mkono sababu ya kifafa. Zingine
Ni kwa sababu unapoanguka kifafa unajikuta labda umeangukia pabaya, ndio maana una alama alama hizi.
pabaya. Ndio maana na alama hizi, alama zote sio kwamba eti niliumia, hapana, ni kudondoka kwa kifafa kwa kinanidondosha.
Pole. Twende.
Na alama nyingine hapa mgongoni nayo nilidondokea kwenye sufuria ya ugali ya moto. Niliungua hapa mkononi hapa begani. Kwa hiyo kimeendelea kunisumbua. Niliporudisha fahamu, kakaangu saizi mwanasheria yupo Simiyu.
Sawa.
Kaambia mdogo wangu, naye alikuwepo. Mdogo wangu itabidi uende kaonane na Sumbe. Mimi nikakaa kimya. Yaani hilo neno likawa kama nalipuuza. Mimi siwezi kwenda kukutana naye. Hofu ikaendelea, nikilala usiku naota kufa. Yaani zile roho za mauti zinanifuata. Au naona wale watu waliokufaga kwamba kuna fulani alikufaga kwa kifafa, sijui fulani alikufaga.
Kwa hiyo unakumbushwa hizo tu.
Kwa hiyo zile roho zile tu ndo nilizokuwa nikizikumbuka.
Sasa mwisho umekuwaje ukafika hapa? Maana ulikuwa hutaki.
Ndo dada yangu yupo pale, akaniambia mdogo wangu leo ni tarehe 3.
Ndio dada. Aha.
Tarehe 6 inabidi tuwepo kwa Sumbe. Nikamwambia sawa.
Mje kwenye mkutano.
Tuje kwenye mkutano.
Sawa.
Mimi na wewe tutaenda.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Kweli mimi kwa muda huo nilikuwa na shilingi 10,000 tu.
Oh.
Lakini babangu alinilipia nauli ya kuja na kurudi, alinipatia 30,000.
Sawa.
Akaniambia mwanangu, nakuombea nenda na hii ndio sadaka yangu. Ilipofika tarehe Tarehe 6 sasa yenyewe ambayo ndio inabidi tunaondoka. Tarehe 6 tukapanda gari mpaka hapa, lakini bado moyo wangu nasema nitapona kweli, sina uhakika.
Mkaja.
Ninapotoka nyumbani nikakata dawa 3 za kunywa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambayo ndio leo ndio siku ya mwisho wa mkutano.
Twende.
Nikaja. Kafika hapa, kufika hapa nilikuwa nimekaa hapa mbele alipokaa mama mdogo hapa.
Hapo mbele mbele hapo. Sawa.
Ulipoanza maombi ukasema hivi, mwenye tatizo la kifafa, magonjwa, yani ukataja kifafa mara mbili. Ukataja kifafa, ukataja ugonjwa mwingine ukaja kifafa. Nikadondoka chini nikawa sijitambui. Lakini nilikuwa naumwa kukatia hapa kuja huku.
Kukatia kiuno kwenda chini, kwenda juu.
Kukatia hapa kupanda hivi juu hapa.
Kiuno kuja kifua, shingo huko juu.
Palikuwa pananisumbua sana.
Ndio.
Na hata nikiwa nataka kudondoka nakosa pumzi, alafu nakuwa na hofu na nina nguvu, alafu ni mzito sana, ndipo nadondoka.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu ana mateso ya kifafa. Mtoto wake anaangukaga kifafa. Kila wakati mtoto wake anaanguka kifafa, anapoteza ufahamu. Nasema na roho ya kifafa, roho ya kifafa, huna mamlaka kutoka sasa. Achilia hilo anga la mtu huyu, achilia hiyo njia ya mtu huyu. In the mighty name of Jesus Christ. Roho ya kifafa, roho ya kifafa.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu toka nilipofika mpaka dakika inavyoongea sijaipata hofu, sijanywa dawa mpaka saa hizi dawa zipo kwenye mkoba kwa dada.
Na kifafa hujaanguka.
Na sijadondoka mpaka saa hizi.
Mpa Yesu makofi ya kilo.
Ambayo ni jambo lilikuwa haliwezekani kabisa. Yaani isipite siku sijanywa dawa. Hicho kitu kinanitokea. Lakini nashangaa toka nilipokuja Ijumaa mpaka leo Jumapili sijakutwa na tatizo lolote mpaka dakika hii.
Mungu amekuponya na kifafa
Amina. Namshukuru Mungu.
tangu 2000 na
2012 mwezi wa 4.
oh. Na hizi ndio alama ambazo ulikuwa unaanguka.
Hizi alama hizi zote hizi, hizi zote hizi alama hizi zote, na alama nyingine hii hapa dada hii.
Fanya hivi mami, sogea na mimi nione mhubiri.
Hii alama ambayo niliungua hii.
Hii uliungua nini?
Niliungua kifafa nacho.
Uliungua nini?
Niliungua na maji ya uji hii.
Ukaangukia kifafa ikakuta, ukaangukia kwenye maji ya uji.
Kikanidondokea kwenye maji ya uji na kwenye kigai kavunjika.
Shetani anataka kukuharibia kasura, naona kasura kazuri.
Alama hizi zote hizi alama hizi zote ni za kifafa hizi.
Hebu
Hizi zote hizi.
angalia huko watu, lengo watu waone. Unajua Sumbe akiona hapa watu wengine.
Hizi alama hizi zote kwa ajili ya kifafa.
Hii hapa angalia.
Hii nyingine hii bado mbichi kabisa. Hiki yote ni kwa sababu ya kifafa.
Yesu amekufanyia haya.
Amina.
Utarudi nyumbani na furaha na wazazi nafikiri wanakuwa eh?
Hata saa hizi, yani toka hiyo juzi ambayo sijanywa dawa, jana, leo ni kweli nina furaha sana sana. Na nikasema siwezi kuondoka bila kukutana na wewe wala nikushike mkono. Na nitatoa sadaka yangu leo.
Lakini umekutana na Yesu.
Nimekutana na Yesu na wewe pia.
Hey.
Kwa sababu bila wewe nisingekutana na huyu Yesu.
Na mimi pia.
Bila wewe nisingepona mimi leo.
Unaona mateso haya tangu 2012 ukafanikiwe na ukawe faraja kwa wazazi wako.
Asante, asante na Mungu akubariki. Amina.
Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Nenda, nenda. Amina mama. Amina.
Jina langu naitwa Zawadi Kazi, natoka ARDC.
DRC.
Ndio.
DRC ni kubwa, eneo gani?
Natokea sehemu ya boda pale Kasindi, Makemeno ya Beni.
Oh. Okay, karibu ushuhuda wako.
Okay, ushuhuda wangu wa kwanza ina ushuhuda mbili.
Ndio.
Alafu ushuhuda wa kwanza nimekuja kumshukuru Mungu. Nilifika Arusha mwaka uliopita.
Ndio.
Ilikuwa tarehe ya kwanza. Nilikuja na tulikuwa tumepoteza pesa nyingi kwa kazi. Make nilikuja na kulia sana. Wakati nilifika kwa madhabahu, mtumishi wa Mungu tulihudumiwa vizuri.
Ndio.
Nikarudi baada ya wiki mbili, nikarudi tena Kongo.
Ndio.
Nilipoenda nja kazi, Mungu alinitumia wateja, Mungu alinitumia wale ambao wa kunisapoti kibiashara. Hata wananitumia gari kama nafanya biashara ya cement. Walikuwa wananitumia hata gari vent.
Kwa hiyo unauza simenti, una hardware.
Ndio. Nimepata mtu wa kunisukumia, alafu nauzisha, alafu namtumia pesa baadaye.
Sawa sawa.
Alafu kazi iliendea vile, tukalipa madeni. Mungu ametubariki, tumelipa madeni.
Tumenunua pia mashamba makubwa makubwa mawili, tumepanda kokoa na tumenunua pia gari nzuri.
Hongera.
Asante.
Wewe na mume wako.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Lakini ulipokuwa unakuja ulikuja ukiwa na kilio kwa kuwa biashara iliharibika kila kitu.
Yote ilikuwa imeharibika, tulianza kwa zero, ndio tulianza kwa zero tena.
Ndio kaja Vuka Yordani kwa ajili
Ya kusema Mungu atubariki, ndio sasa wakati tutoka Vuka Yordani ndio nikaanza kazi, alafu ndio Mungu akabariki sana.
so Akabariki.
Na wakati tumetolea sadaka majengo, sasa amebariki tena sana.
Wow. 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 Ndio.
USHUHUDA wa pili, Na mshukuru Mungu kwa amenifungua salama.
Ndio.
Haikuwa rahisi kunifungua salama. Alafu mtoto alikuwa amefanya miezi 4, kwa ile miezi 4 alipatwa magonjwa ya kifafa. Tulienda hospitalini wakasema magonjwa ya kifafa imeanza. Nikasema hii ni mambo ya shetani, mimi naenda Vuka Yordani. Wakati tulifika Arusha hii wiki ilipita, mtumishi alipogusa mtoto, mtoto akanyamaza, maana kwa madhabahu alikuwa analia sana. Wakati ulimgusa mara moja mtoto akanyamaza hapo hapo, na hapa sijampa dawa, wiki imeisha, hajakuwa tena vibaya, amekuwa vizuri.
Amekuwa vizuri.
Amekuwa vizuri Na mpaka sasa hivi.
mpaka na sasa hivi. Mtoto mwenyewe ni huyu ama mwingine?
Ndio huyu.
Ndio ulikaleta kakiwa kadogo.
Ndio nimekuja na yeye hii wiki, tumetoka Arusha alafu tumekuja hapa.
Ulikuwa Arusha?
Ndio, tumetoka Arusha ambao tumekia Mbeya tena.
Mpe Yesu makofi kama namuelewa.
Amen.
Kwa hiyo umeunganisha, umetoka Kongo ukaja Arusha kwenye ibada, Jumapili iliombea watu.
ndio alafu tena huko. Ndio.
Kwa hiyo mtoto alikuwa ana shida ya kifafa.
Ndio. Alikuwa na shida ya kifafa.
Kwa hiyo kalikuwa kanasumbua.
Alikuwa anasumbua pale kwa madhabahu wakati umekuwa unaombea watu, na yeye alikuwa amesumbua sana. Wakati ulipomgusa mara moja hapo hapo akanyamaza. Lakini nyumbani hiyo magonjwa wakati inamubana analia sana kwenye usingizi, anakuwa kama wamemwangusha. Alafu wakati tumemwombea, nimeshitisha dawa, sijampea na hajafunani tena chochote kabisa, iko vizuri. Maana alikuwa akiamka kwenye usingizi analia sana, anaanza piga piga miko, anaanza tetemeka. Alafu hiyo shida imeisha, hatetemeki tena, halii tena kwenye usingizi.
Hebu nisaidie kumpa Yesu makofi ya kutosha. Kwa hiyo kutoka huko umeunganisha kuja Mbeya.
Ndio.
Jamani, watu wana moyo. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Oh, Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki pamoja na mume wako na uzao wako. Mungu awatunze sana. Amen. Angalia mtoto mwenyewe ni mdogo. Watu wametoka Kongo, wameruhusiwa na mume wake, anakuja Vuka Yordani. Kutoka Kongo mpaka Arusha unafikiri ni mchezo? Gharama si ni kubwa. Lakini Mungu ametenda.
Kwa majina naitwa Rehema Mwalongo, ninatokea Isanga soko dogo.
Asante. Karibu shuhuda wako mama.
Mimi nimekuja hapa jana.
Ndio.
Tumeombewa. Nilikuwa naumwa hapa mgongoni. Na mguu wa ajali ulikuwa umekufa ganzi kabisa.
Oh.
Lakini alivyoomba mtumishi jana, ameomba, nikakuta sijui ilikuwa msumari, sijui ilikuwa ni nini, nikaa hapa Ndio.
kwenye mgongo. Kwenye kiuno hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kilikuwa imekaa hapa, nikasema kama kitu kimekaa kama msumari.
Ndio.
Ndio ilikuwa wewe moja wapo.
Ni moja wapo mimi. Mguu huu unakuwa kama kitu kinatembea tembea kama siafu hivi. Basi mimi nikamuomba Mungu, nikasema kwa viwanja hivi Mungu nahitaji uponyaji.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mtu mmoja namuona aliyefungwa, amefungwa kiuno chake, alafu kwenye kiuno chake amepishanishwa pingili. Ninaona jini limekaa kwenye mifupa, limekaa, nasema paka paralyze. Bwana kwa rehema zake ananiambia namfungua mtu huyu pingili zake za mgongo. Wewe uliye na mateso ya pingili za mgongo, mgongo wako unafunguliwa kutoka sasa, na yule nyoka anaondoka, na yule nyoka ile roho inaondoka. In the mighty name of Jesus.
USHUHUDA unaendelea.
Baada ya maombi nini katokea mama?
Nikakuta chenye kilikaa hapa kimeachia.
Kikaachia.
Kikaachia.
Oh.
Kwa kweli nikaondoka hapa, nimeenda nyumbani.
Huwa silali usingizi hata kidogo.
Oh.
Lakini jana nimelala usingizi, nimekuja kushtuka saa 12.
kama mtoto mdogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Namuinua Mungu kwa jina lake.
Oh. Mungu akubariki sana mamangu.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana namshukuru Mungu kwa kuwa amekuponya.
Ameniponya.
Asante sana kwa kukuponya.
Asante.
Na hali hiyo isirudi tena na ukafanye kazi zingine vizuri. Amina, asante. Nataka nikwambie kila aminie uliokuja hapa, sio kumwamini Sumbe, kila aminie Kristo alikufa akafufuka, hutatayarika na tatizo lililonalo litaondoka. Na kwenda kuomba. Yesu, shusha mkono wako, wafungue watu wako. Uvimbe ni kitu gani mbele yako? Kama kaburi halijakuzuia, uvimbe ni kitu gani Bwana? Kansa ni kitu gani Baba? Presha ni kitu gani? Kisukari ni kitu gani? Wafungua watu wako, mateso yaondoke kwenye viungo vyao, kwenye miili yao. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru uvimbe. Ewe uvimbe, kama una vimbe shika kwenye tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ni pressure, shika kifua chako. Kama ni shida ya shingo, shika shingo yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru uvimbe, uvimbe wa kipepo, uvimbe wa majini, uvimbe ulionenewa mauti, kansa, kansa ya koo, kansa ya titi, kansa ya kizazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka, achilia kansa, tawanyika, vunjika, achilia kansa, uvimbe yayuka. In the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, come out, come out. Ninaona mtu mwenye fungus sehemu za siri inakutesa, roho ya fungus, wamekunenea aibu. Out, out, vunjika, roho ya mateso, roho ya kufiwa na watoto tumboni, roho ya kuharibu mimba, wameachilia fibroid. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Everywhere you are, I command evil spirit, come out, come out, come out, come out. Ninaona roho ya misiba nyumbani kwenu, kila wakati mnazika na inatokea tu ghafla. Kuna mtu amekuja ana huzuni, maana alisemaga, kwa nini nisife mimi? Kwani fulani afe? Kwani baba aondoke? Kwani huyo aliyekuwa ananitunza aondoke? Si bora mimi ningekufa. Kutoka hapo, roho ya mauti naona imekuja kwenye anga lako. Ninaomba roho ya mauti, roho ya mauti, come out. Kuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 3 4 hawajapata uzao. Njoo, njoo simama hapa. Na kuna wale wadada ambao wanatamani kuolewa, wachumba wanakuja, saa ingine wanaondoka, na wamejifili vibaya, wamejiona kama si kitu, wameanza kujidharau. Wewe ambaye umejua umri wako umefika wa kuolewa na hujaolewa, utasimama upande wangu hapa wa kulia. Shika tumbo lako wewe ambao wewe na familia yako unahitaji, na umeoa au umeolewa, unahitaji uzao. Wewe ambao hujaolewa, shika moyo wako. Mungu ndio anaangalia moyo. Baba Mungu mtakatifu, ulipomuumba mwanadamu wa kwanza duniani, cha kwanza ulimpatanisha na mwenzi wake. Ukasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana wawili na wataunganishwa, watakuwa si wawili, watakuwa mwili moja. Angalia, hawa wanahitaji wenzi wao, kwa sababu wakati wao umefika wa kuolewa, na adui amekuwa akiwazuia. Mungu wa Ibrahimu, adui asipate nafasi kutoka sasa, wawekee alama kutoka leo, wakaolewe, waletee wapenzi wao wa ubavu wao kama ulivyowapangia tangu hawajazaliwa katika matumbo ya wazazi wao.
Maana walisema kwa Yeremia, nalikujua tangu hujatoka katika tumbo la mama yako. Tazama hawa umewapa msaidizi, ukawapa mume mwema, ukampa mke mwema. Lakini angalia Bwana, mpaka sasa wanatamani waanze kuona matunda ya uzao, hawajayaona. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu wakaone matunda ya uzao wao kwa ajili ya heshima ya utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kizuizi kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao, kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao. Neema ya Mungu iko juu yako, kapokea uzao wako katika jina la Yesu. Jesus name. Karaba shinda rabalota bashika kanda rababushika na rababa. Come out. Achilia kizazi chake. Shika tumbo lako. Wamefunga tumbo lako la uzao. Jesus name. You demon, come out. Wewe nani amefunga tumbo lake? Unataka nini? Nani anajua Kikongo hapa? Mume wake yuko wapi? Kuja mume, njoo tuambie anasemaje haya maroho.
Anasema tuko wengi, hamtatufanya kitu lolote.
Wao ni akina nani?
Wanachangana familia nyote yote.
Oho. Kwa hiyo familia yote zile roho zimekuja hapo.
Ndio.
Oh. Lengo lao wanataka nini?
Boluki nini? Soki nyongo pesa litofuta.
Atika mo.
Na?
Asema hawezi akazaa.
Bakoevolue te.
Hawezi kuzaa.
Bakoevolue te.
Sasa hawezi akafunguliwa.
Nisikilize. Unajua aliyoniambia ni Mungu wale ambao hawajapata uzao. Ndio maana unaona na wao wana react ili isitokee. Sikiliza, kama hujazaa unakwenda kuzaa. Kwa sababu hawashindani na mwanadamu. Ile nguvu inashindana na nani? Na Mungu aliye hai. Afunguliwe. Haijalishi majini yako mangapi, haijalishi yamefungwa kiasi gani, liko jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la nani? Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Karo! You are free in the mighty name of Jesus. Mnaishi wapi?
Tunaishi Goma, DRC.
Goma, Baada ya miezi mitatu, ukienda mwezi moja na nusu, mke wako atakuwa ameconceive.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Na
Asante Yesu Kristo.
baada ya kuconceive, kaa naye miezi mitatu.
Asante Bwana.
Ikifika miezi mitatu, utakula gharama kuja Vuka Yordani kwa ajili ya kuja kumwombea ulinzi.
Ndio. Ninakuja muda wote. Asante Bwana.
Na wale wote ambao wataconceive, ambao walikaa muda mrefu alafu wakapata mimba, ngojea miezi mitatu. Miezi mitatu ikiisha, basi kama unaweza kuja Vuka Yordani kwa ajili ya kumwomba Mungu nini?
Ulinzi.
Ulinzi. Ukishindwa, na kama kanisa lako wanaelewa mambo haya ya kiroho, basi mtumishi wa Mungu anaweza akawaombea kwa rehema za Mungu kwamba Baba, ulifanya muujiza huko watoto wako, na mimi ndio nawalea mahali hapa, usiwaache, naomba ulinzi juu yao. Mungu anasikia na mtakuwa salama. Umeelewa? Beba mke wako bwana.
Asante Yesu. Baba, nikupe nini?
Barikiwe mami.
Asante Baba.
Naitwa nani?
Cecilia.
Cecilia. Mtokea wapi?
Mbia.
Mbeya. Kwa nini mnamshika binti mzuri? Sinaongea na wewe. Kwa nini mnamshika?
Mambo ya silini bwana, tulia, kausha mwanangu, kausha, baadaye kitakuumiza, kausha huko.
Nikaushe.
Kausha mwanangu, yani chill, sio unajua hiyo mtoto wa Arusha hapo na chill, wenzao wana chill, wao wanaleta mambo ya Kiswahili. Nini jamaa, kausha, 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 mama kausha.
Unasema unajua Kiswahili, sikiliza cha mapepo.
Chill huko.
Sio vita, mwachie tu. Mwachie tuone action zake. Hizo sasa. Hapo.
Mambo ya silini, usipende sana kuchunguza maisha ya watu.
Mambo ya siri brother.
Oh, ya.
No. Sasa mambo gani hayo mpaka mmemshika mtoto wa watu namna hii bwana?
Huyu ni mali yetu.
Wow. Kumbe ni mali yenu.
Ni mke wa mtu tayari huyu.
Wewe ni nani sasa?
Mimi shemeji. Kama shemu tu unajua tuna mambo mengi ni.
Kama ana mume, shemu unatoka wapi?
Yule udogo alimuua mume wake na watoto.
Mimi niko huku, wewe eleza huko, mimi niko huku.
Yaani alimuua mume wake na watoto.
Umesikia hiyo? Watumishi mnasikia hiyo? Nilisema kuna watu wanatoka nje ya nini? Wamesababisha nini? Mauti kwa ume. Eh? Na vitu hivi ni vya kiroho, ni mbaya sana. Sasa wewe ndio umemshika.
Yaani hapa tupo kwa ajili ya kisasi.
Afunguliwe. Umekaa wapi?
Hapa.
Kwenye moyo. Sasa tunahesabu mpaka 3. Ni kwa mamlaka ya nani? Siku ya 3 Yesu alifanyaje?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hii ni vita, hii ni vita. Yaani huyu naye aolewi. Tukitomka naye tunamaliza katoto kake. Tukitoka tunamaliza bwanake. Hamna ndoa, yani ni kisasi kwa kisasi, anabaki hivyo hivyo single kama tulivyompoteza sisi wa kwetu.
Sasa sikiliza. Hii imekwisha. Sema moja. Moja. Sema mbili. Mbili. Kwa mamlaka ya nani? Sema tatu na mwisho. The mighty name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. 1, 2, 3. The mighty name of Jesus. You are free. Mpe Yesu makofi wewe. Haleluya. Nataka kulitangazia kanisa na watu wote ambao wametusikiliza juu ya yale ambayo Mungu alinipa juu ya kufundisha juu ya mizimu. Kuna watu wengi hawajafunguliwa juu ya mizimu. Mizimu ni roho zenye halali ambazo zimeabudiwa tangu kizazi wewe hujazaliwa. Na ndio maana zimekwamisha njia za watu wengi sana, na hasa zinakuwa na kisasi sana kwa wale watu ambao ni wacha Mungu. Ndio maana wacha Mungu wengi unaweza kaona wamerudishwa nyuma duniani, lakini walikuwa makanisani, walikuwa wanamtumikia Mungu, na huko wanaporudi duniani wanaona kama kuna unafuu, lakini ndio wanafungwa zaidi. Sababu yake nini? Mizimu inaletaga kisasi. Kwa hiyo Mungu alitufundisha, na wale ambao wanatufuatilia kwenye klipu zetu, ukiandika Bishop Sumbe, ukaandika mizimu, kuna mizimu part 1, part 2, part 3. Usiangalie jinsi ya kujitenga na mizimu, angalia kwanza Mungu anafundisha nini juu ya mizimu. Mizimu ina kazi gani? Mizimu imetoka wapi? Kwa nini mizimu? Ukielewa na kurudia, ndipo uje utafute kitu kinachoitwa jinsi ya kujitenga na mizimu. Ndipo utakuwa unaelewa. Kujitenga na mizimu sio kitu easy, sio kitu kirahisi unavyofikiri. Ni kitu kinahitaji kwanza toba. Toba ni kulia mbele za Mungu kwamba tulitenda dhambi, hata kama waliotenda hayo hawapo duniani, wako makaburini. Baada ya toba ndipo unakuta Mungu anasema na roho ya yule mtu aliyejutia namna ya kutoka. Na wengine hawapewi sadaka kwa sababu wazazi wao walikuwa waganga, walikuwa wachawi, waliua watu, walimwaga damu. Hata kama hawakuonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini wanaweza kumwaga damu kwa njia ya ushirikina. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anajua na shetani anajua kwamba mtu fulani amekasirika, ameenda kumtoa mwenzake kafara, na Mungu anajua fulani ametoa kafara. Wewe ukiwa na uzao, wewe uliotoa kafara wenzako, kizazi chako kinaingia kwenye laana. Unaweza usiione saa hiyo, kadri unavyokwenda utaiona laana inavyofanya kazi. Laana kazi yake kubwa ni kuleta vizuizi na kudhalilisha wanadamu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tatengwa Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 9. Kutoka hapo tutakuwa tumefunga. Kwa hiyo kila nafasi Mungu anaitoa unapaswa kuzingatia sana, maana ni kwa faida yetu.